Safari ya kumpa heshima za mwisho aliyekuwa waziri wa elimu nchini Kenya marehemu Professa George Magoha iliandaliwa hii leo, msafara wa mwili wake ukizuru katika maeneo alikosoma na hata kufanya kazi. Msafara huu ulianzia katika chumba cha hifadhi cha Lee, ukafululiza hadi hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, baraza la madaktari nchini, tume ya mitihani nchini Kenya, shule ya msingi ya St George's, shule ya upili ya wasichana State House, chuo kikuu cha Nairobi na hatimaye katika shule ya upili ya Starehe Boys Center. Wanabendi wa shule ya Starehe Boys na Girls wakipromosha nyimbo katika msafara huu, ndugu, familia na marafiki wakimtaja marehemu Magoha kama mtu wa kupigiwa mfano katika utendakazi wake.
A person who did his work with zeal, interest, dedication, honesty, and integrity.
I have three things in common with George, Prof. Magoha. I came to Starehe when he had just left. His younger brother, late, who just passed on, was a class ahead of me. I first met George. We have three things in common, Starehe and Nigeria, because I met him in Nigeria in 1984 when I went to work there, where Africa Re, where I was for 21 years. We also married to Nigerians. He was married to a Nigerian. I'm also married to a Nigerian.
Mchango wake haukuwa tu katika elimu ya humu nchini bali pia katika maendeleo ya shule ya upili ya Starehe Boys alikosoma.
I remember when the director of this school died, you can see there is a building which is called the Decacon. It was a classroom, then it became a library, and then later on it's a chapel now. When the director, the founder director, of which he actually has a lot of respect for, when he died in 2005, Magoha was here for 1 week organizing and supervising the tomb. There's a tomb inside there where the director is. So I interacted with him very, very much. We talked every other 3-4 weeks, and he was so simple. He just used to tell me, "Paul, drop professor, drop doctor, just call me George."
We're very proud of what he has done for this country. He's one of the few Stareheans who have done very well, exemplary, and I'm sure the late Griffin, director of Starehe, will be happy wherever he is, the achievement George has done. And obviously in this country, he's well known for what he has done. Anything he touched, he did very well. I think he picks that from advice from our late director, Griffin, who tells us, if you're given a cup to clean, clean it as if it's never been cleaned before.
Magoha alihudumu kama naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi kati ya mwaka 2005 hadi 2015. Kando na kuwa naibu chansela, Profesa Magoha alihudumu kama mhadhiri katika upasuaji katika kitengo cha utabibu chuoni humo.
Everything that he touched from the time we know him, remember he was a surgeon, everything that he touched was successful. And the public domain know him as an exceptional administrator at the University of Nairobi. When university students were striking every other time, Magoha was there for 2 terms, and he was the first vice chancellor of the Nairobi University who was recruited professionally and out in the competition. He was not appointed. So when he went there, he actually built a tower, university tower, without raising funds, without actually asking for donors. So he just raised funds from the university coffers and he built it. When he left there, he went to Kenya National Examination Council, where there was a lot of cheating. Students cheat and teachers and different people cheating the examinations, and he streamlined everything there. From there, he was appointed as the Minister of Education, and he did a fantastic job.
Well, George, I think, Prof, as we call him, he had many sides, I think. Yeah, he had the official sides, which I think, like you say, Sura ya Kazi. But also he was a very soft and nice guy. I mean, very kind, as you have heard from other people. And of course, you must have heard also he was a musician at some stage. So obviously you cannot, the two are two different parts. So very few people knew about that part of him. He was strict, like I says, and also stricter for time. So I'm told he used to start his meetings at 6 in the morning.
Yeah, and he worked very, very hard, and I think he didn't play much. I think, yeah, so, but he achieved a lot.
Mnamo Machi mosi 2019, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alimteua kuwa waziri wa elimu. Aliapishwa rasmi afisini mnamo Machi 26 mwaka 2019 baada ya kupigwa msasa na bunge la kitaifa la Kenya. Profesa Magoha alichukua usukani kutoka kwake Amina Mohamed ambaye alihamishwa hadi Wizara ya Michezo nchini Kenya.
Well, Magoha is humorous, and what he used to say is that yeye ni sura mbaya, uso yake ni mbaya, but what comes from him is gold. I think that was one great thing that he taught us, that it doesn't matter how you look, but it's what matters is how you work and how you relate to people.
Miezi minne baada ya kuondoka serikalini, Profesa Magoha aliajiriwa na Chuo Kikuu cha Maseno kama mhadhiri wa taaluma ya upasuaji katika kitengo cha utabibu. Baada ya msafara ambao umechukua siku nzima, basi ikawa safari ya mwisho ya aliyekuwa waziri wa elimu George Magoha, ambaye misa ya wafu inatarajiwa kuandaliwa hapo kesho kabla tu ya mazishi yake rasmi kuandaliwa katika kaunti ya Siaya. Nikiripotia runinga ya Mwanzo toka katika shule ya upili ya Starehe Boys Center, naitwa Davis Mberia.